Mambo vipi popote ulipo mtazamaji wa Kishamba Media, ni tarehe 3 mwezi wa pili ya kipekee kabisa. Siku zimekuwa zinaenda sana, sijajua kwa nini mwezi huu siku zinaenda sana, lakini yote kwa yote tupo kwenye Sport Formula. Tunakwenda kukupa formula mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, Simba wamekuwa wakizungumziwa tangu msimu uliopita mpaka msimu huu. Kwa nini Simba? Kwa nini Simba? Yote hayo utayakuta ndani, tunakwenda kukujuza. Lakini pia UEFA Champions League zikiwa zinaendelea huko nje na mambo mengine ya kimichezo. Karibu, siko mimi peke yangu, niko pamoja na Imelda Paul, binti Paul, ambaye yeye tutakwenda kuchakata naye taarifa hizi. Imelda, uko poa kabisa?
Niko vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nyingine tunakutana ndani ya Sport Formula. Lengo ni moja tu, kumfikishia mwanamichezo ambaye anatufuatilia popote pale ambapo alipo, tumkaribishe.
Ushakaribishwa na binti Paul, mimi ni nani? Oh, moja kwa moja tuanze na swala la Simba Sport Club.
Ndio,
Simba hawana alama bwana.
wana alama moja.
Wana alama moja ya.
Mbona unataka kudogosha kile ambacho walichonacho? Lazima ukitaje walichonacho, wana alama moja.
Kwa sababu
Tena unabidi uwe specific, wana alama moja kwenye michuano gani?
nilitaka tu nisikie una uko concentrated na Simba. Sawa, Simba Sport Club wana alama moja. Lakini Simba wanazungumzwa sana. Simba wamekuwa wanawaangusha sana mashabiki. Tukiangalia na mechi iliyopita, tatizo ni nini hasa kwa upande wako?
Upande wangu mimi sina tatizo.
Yaani juu ya Simba, sio wewe.
Simba hawajafanya vizuri mpaka hivi sasa, sio kawaida yao, na Waswahili wanasema rekodi ziliwekwa ili zivunjwe. Waliweka rekodi ya kufuzu kwenye michuano hii kila msimu, waliweka rekodi ya kufika hatua ya robo fainali, lakini mwaka huu pia wameweka rekodi ya kuweza kucheza michezo minne wakiwa na alama moja pekee kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawajafanya vizuri. Umetoka kufuzu mara kwa mara, msimu uliopita walikuwa fainali michuano ya kombe la shirikisho. Wamecheza michuano mikubwa, wamekutana na timu kubwa, ashai kuongoza kundi mbele ya National Ahly, ashai kufanya vizuri, ashaicheza na Wydad, amecheza na Kaizer Chiefs kwenye michuano hii. Kwa hiyo ni timu ambayo imeweka rekodi ya kipekee mpaka hivi sasa tunavyozungumza, nafasi ya 5 kama sio ya 6 kwenye michuano ya kwenye rank za vilabu 10 bora ambavyo vinafanya vizuri kwenye michuano hii ya CAF. Kwa hiyo msimu huu wamefanya vibaya, ndio maana wana alama moja kwenye ndani ya michezo minne. Wana alama moja ndani ya michezo minne, wamefunga magoli matatu kama sio manne, lakini pia wameruhusu mabao mengi mpaka hivi sasa.
Ndio.
Wamesalia michezo miwili na kwenye michezo miwili haiwapi nafasi ya wao kwenda mbele kwenye hatua ya robo fainali ya michuano. Ndio maana wanazidi kuzungumzwa. Wanazungumzwa kwa sababu kwanza wanazungumzwa, kwangu mimi ninaona wanazungumzwa kwenye maeneo matatu. Moja, wanazungumzwa kwenye eneo la uongozi, pili kwenye benchi la ufundi, lakini matatizo na migogoro ya wanachama ndani ya klabu yao. Kuna migogoro ya wanachama kwa wanachama kwenda kwa viongozi wao, lakini kuna viongozi kwa viongozi wanatajwa humo ndani. Kila mmoja akimuona mwenzake ndio tatizo, lakini pia eneo la benchi la ufundi nalo la matatizo. Msimu huu mwaka jana kocha Fadlu, msimu uliopita kocha Fadlu aliweza kuhakikisha kwamba Simba imefika fainali. Ilifika sio tu kwa uwezo wa club, lakini management ya kocha Fadlu iliweza kusababisha akaweza kuiongoza benchi la ufundi na wakaweza kufika hatua ya fainali. Msimu huu mchezo wa kwanza tu wamepata ushindi kule Botswana.
Ndio.
Wanarudi hapa, kocha anaondokea huko huko. Yaani kocha aliondoka Dar es Salaam akiwa na kila kitu chake. Kocha akaja akaondoka. Amekuja akaletwa kocha wa pili naye ana falsafa zake, matatizo yakaanza pale. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza kikosi kikiwa chini ya kocha Steven Barker. Kwa hiyo hichi ambacho kinachoendelea ndani ya Simba kimegawanyika kwenye makundi tofauti. Kuna watu ambao wanaona viongozi wana matatizo na viongozi hao hao ndio ambao wanasimamia wachezaji. Ndio maana mashabiki wanazidi kuwatuhumu viongozi, lakini baadhi ya viongozi wakiona wao hawana matatizo ni kipindi cha mpito. Lakini nikwambie tu kwamba hii shida ambayo inawakuta Simba haijawakuta wao peke yao.
Ndio.
Tunazungumzia Wydad msimu uliopita hawakushiriki michuano hii. Hakushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, hakushiriki kombe la shirikisho. Sawa sawa na Raja Casablanca. Kwa hiyo vilabu, kuna muda vilabu vikifika, kuna tu hata mafanikio, ukifika mafanikio mwenyewe. Kuna saa unakuwa top, unajisahau, unabidi tena udrop uanze upya.
Kuna saa unakuwa chini.
Kwa hiyo Simba safari yao kwenye michuano hii msimu huu imeishia hapo, lazima wakaanze tena upya ili warejeshe heshima yao ndani ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wajipange.
Kwa hiyo hichi kinachoendelea ndani ya Simba Kinaendelea kwenye vilabu vingine. Real Madrid walishai kuchukua mara mbili mara tatu, lakini sasa hivi tunawazungumzia kwenye UEFA. Mchezo uliopita dhidi ya Benfica walikuwa wanatakiwa wafanye vizuri ama wapate tu sare iweze kufika kufuzu moja kwa moja kwenye michuano bila kucheza playoff.
Ili waweze kufuzu.
Lakini tunazungumzia Real Madrid yenye mastaa kibao ulimwenguni. Sasa hivi tunavyozungumzia wanaenda kucheza playoff. Kwa hiyo hii panda shuka ya wachezaji, panda shuka ya vilabu, hii panda shuka matokeo iko. Huu ndio mpira wa miguu, ndio maana ukaitwa mpira wenye matokeo matatu. Ndio kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba.
Sawa kabisa. Hapo hapo umetaja mambo matatu. Watu wanaongea sana, mashabiki na watu wengine. Wewe kwa upande wako kwenye hayo mambo matatu, unafikiri lipi limezungumzwa sana na wewe lipi unatia neno?
Kwa hicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba, kila mmoja na maoni yake. Maoni yangu mimi kama kila siku anashutumiwa mtu fulani, na sio siri, na juzi ilionekana kwa vitendo zaidi kwamba anayeshutumiwa ni mzee wangu Mangungu.
Ndio. Ngongo ndio.
Kama Mangungu anashtakiwa ndani ya klabu ya Simba, yeye ndo ana nafasi moja pekee, yaani yeye ndo anatakiwa kuamua aseme ukweli kinachoendelea ndani ya Simba ama akubali kuendelea kutumiwa kama nguzo wa kutupiwa kila kitu. Yaani yeye anaonekana kama ndio kutupiwa kila kitu. Yeye ndo ana nafasi ya kusema kweli hichi kinachoendelea kwenye klabu yetu kuna tatizo moja, mbili, tatu. Yeye ndo anatakiwa akiri ukweli kwamba kuna madhaifu moja, mbili, tatu.
Mbili.
Ama madhaifu, kwa nini tunasajili wachezaji wabovu? Na maswali wanaomuuliza ni watu sahihi. Kama mashabiki wao ndo wanamuuliza kwamba mzee Mangungu, kwa nini wachezaji hawachezi vizuri? Kwa nini performance iko chini? Kwa nini Kibu Dennis anaonekana kama hana furaha? Akiulizwa yale maswali ndio ana nafasi ya kujibu kwamba ndani ya klabu yetu ni kipindi tu cha mpito, hakuna mwenye tatizo, hakuna mwenye njaa, kila mtu kashiba, hakuna ambaye anamdai mtu kitu, lakini kitu ambacho kinapita. Yeye ndo ana nafasi ya kuamua. Kwa sababu yeye anaulizwa, unajua kwa nini wanachama wanamuuliza yeye? Kwa sababu yeye kasimama kwenye ile klabu, ni mwenyekiti wa wanachama na mashabiki ndani ya klabu ya Simba, ndio maana anaulizwa yeye. Lakini kwenye mtendaji wa ile klabu, Mangungu sio mtendaji.
Lakini mbona watu wanauliza kwa nini Simba ikifanya vizuri pongezi haziendi moja kwa moja kwa mwenyekiti?
Sasa ndo hapo watu walikuamua, kila mtu ameamua achagua engo yake ya kumpongeza, mpongeze nani.
Wewe unahisi ni sawa?
Kwamba
Ikifanya vibaya ndo wafate? Ingekuwa wewe sasa yani?
mimi naona sasa hivi wao ukimuuliza hao maswali, baba akikosea nyumbani nani anaulizwa? Anaulizwa mama, anaulizwa mtoto, anaulizwa baba. Yeye wanachama wa klabu ya Simba wanamuuliza yeye, na yeye anabidi akaulize watu kwenye bodi kwa nini kitu moja mbili tatu.
Ndiyo. Kwenye mazuri kwa nini haulizwi? Hicho.
Kwenye mazuri kwa nini aulizwe?
Ndiyo.
Wameamua watu namna ya kumwamua kumchagulia mtu ni kitu cha kufanya.
Lakini na ile ya kumfuata mtu ndio anapaswa kuulizwa. Mtu unamfuata mpaka ndo umpige jamani. Ni sawa kweli?
Sio sahihi, hata kibinadamu sio sahihi kumpiga.
Kwa hiyo Simba walipofikia ni pabaya sana.
Hawajafikia pabaya, wao tu ndio wameamua kupitia njia mbaya. Wangeamua kupita njia sahihi, mbona wasingekuwa huko walikofika?
Au Gen Z ndo ana hasira. Hivi unajua kwamba hivi Simba iliyo drop kwa sasa, kuna Simba yoyote msimu uliopita ishawahi kutokea hivi?
Hapana, ndio maana nimeambia rekodi zinazidi kuandikwa kwamba hii ndio Simba mbovu ama hii ndio Simba ambayo imeshindwa kufanya chochote kwenye ligi ya mabingwa. Hii ndio Simba ambayo imekusanya alama moja. Kwa hiyo ndo Simba yenyewe tunayozungumzia ndio mbovu. Yaani hata zile zilizopita, hii hapa ndio mbovu kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana wanashika nafasi ya mwisho kwenye kundi.
Ah, sawa. Lakini kwenye rekodi inaonyesha kwamba Simba mbaya zaidi iliwahi kutokea mwaka 2016, mwaka 2017, ambayo mmoja kati ya wachezaji alikuwepo Hamisi Ndemla, kitu kama hicho.
Sisi tunaizungumzia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio maana nakwambia kwenye michuano hii ndo mbovu.
Lakini kwenye michuano hii ndio Simba imekuwa mbovu sana. Imeshindwa kufikisha kile ambacho watu walitarajia. Lakini unafikiri kuna namna ambayo Simba anaweza kukaa sawa?
Inawezekana, kwa nini migogoro si ipo? Mbona Palestina kwa wanapigana na muda mwingine wanapata suluhisho. Suluhisho la kila jambo lipo. Wakiamua kutafuta suluhisho watapata. Unafikiri ni kwamba watapigana hivi milele mpaka ishuke daraja? Hawezi. Lazima suluhisho lipatikane, kwa sababu naamini kwenye utendaji wao, naamini ni watu wa mpira, na naamini wanachama wake na viongozi walipo pale wanaipenda ile klabu. Kwa hiyo lazima watafute suluhisho.
Sawa. Sasa swali linakuja kwenye ile mechi ambayo Simba walicheza, mechi yao ya dhidi ya Esperance de Tunis. Ile mechi watu wanasema ilionekana kwamba Simba 100% alikuwa anashinda.
Ungemuuliza mtu yoyote aliyetazama mpira kipindi cha kwanza, alikuwa na haki ya kusema kwamba Simba hii ya leo inashinda. Na kwa sababu kila kitu kilikuwa kinaonekana kinaenda sawa kwa upande wao.
Makosa yalikuwa yapi kwani dada?
Baada walipoanza kufanya mabadiliko, walianza Yusuf Kagoma apata majeraha, aliumia eneo la jicho akajilazimisha kucheza akashindikana. Alassane Kante kaingia, moja kati ya mtu ambaye anabidi abebe mzigo mkubwa sana ile mechi. Mchezaji wa kimataifa unaletwa kwenye ligi, unaletwa kwenye timu, uonyeshe kitu cha tofauti, unatoa pasi mbovu kwenye michuano mikubwa na siku ambao watu walikuwa wanahitaji walau ushindi tu wa kwanza. Natoa pasi mbovu eneo la kiungo mkabaji ambaye ndo aliingia kuchukua nafasi ya Yusuf Kagoma. Wilson Nangu michuano yake kwa mara ya kwanza, kijana bado mdogo, kaingia naye kapata maumivu tena, aliondolewa uwanjani kwa kubebwa. Kwa hiyo nafasi yake akabidi achukue huyu beki mpya aliyosajiliwa, akatoa mkaa na yeye. Makosa yalifanyikia kuanzia kwenye walipoanza kufanya mabadiliko.
Kachoma.
Tena mabadiliko yale yalikuwa ni ya lazima kwa sababu wote wawili nakwambia kwenye eneo muhimu, kwenye eneo la backline pamoja na kiungo namba 6 ambaye ndo anaongoza kwenye ule ukuta. Wao walipata majeraha wakatoka. Kwa makosa yalianzia pale baadaye wale wachezaji kuondoka.
Timu kama timu inakuwa na mabadiliko, watu wakiumia. Sasa wewe unafikiri kwa kikosi cha Simba kuna watu walikosa kukaa ile nafasi mpaka aweke
Waliwepo watu halisia wa kucheza kiungo namba 6, mbadala wake aliyekuwa kwenye benchi ni Alassane Kante, na Kamara anaweza kucheza kama namba 8 na anacheza namba 8 ama beki namba 3. Mbadala wa Wilson Nangu ni huyu mchezaji mpya aliyesajiliwa Junior Mentoka.
Ismail Toure? Ismail Toure.
Ismail Toure ameingia pale kaenda kuchukua nafasi, ndio makosa kama yale aliyofanya. Goalkeeper mwingine ni Hamza. Hamza sasa hivi hayupo ndani ya kikosi cha Simba, ni majeraha, amefanyia operation kabisa. Yule yuko anaumwa. Kwa hiyo majeraha ndio walio post kwenye ile siku. Waliopo kwenye bench hata kama ungepewa nafasi umnyanyue nani? Sasa mnyanyue mabeki waliopo mbadala pamoja na wachezaji waliopo mbadala ndio waweke kwenye nafasi zao.
Kwa hiyo watu waamini nini kwamba kikosi cha Simba majeraha ndio wamefanya wameshindwa au watu waliopo hawatoshi? Watu waamini nini sasa?
Siku mbaya kazini, watu wametolewa, wameumia, lakini pia makosa ambayo siku mbaya kazini kwa Alassane Kante pamoja na beki aliyeingia.
Siku mbaya kazini tangu ligi ya ndani.
Umeulizia kwenye specific match.
Ndio, lakini ndio sawa, kuna makosa lakini ile ni mechi ya maamuzi.
Umeulizia kwenye specific match.
Kumbuka hawakuwa na alama hata moja. Ni mechi ya maamuzi.
Ndio maana wale walifanya.
Unaleta siku mbaya kazini. Hebu angalia ile goli ambayo alikosa Ismail.
Unataka
Ile goli ambayo ilisababisha Ismail Toure. Kweli kwa kawaida twende tu, kuna wachezaji wanakosea. Wewe kwa upande wako kwa ukawaida kabisa. Ukawaida kabisa. Basi ile unamrudishia kipa muda ule unasema siku mbaya kazini.
Unataka niseme ni kitu gani kilifanyika?
Sije mimi wewe umesema ni siku mbaya kazini. Lakini twende tu kwa ukawaida.
Nakuuliza wewe.
Kwa macho yako.
Nakuuliza na wewe ile utasema ni kitu gani?
Kile. Mimi sina la kusema, ndio maana nakuuliza wewe. Yaani nimekuuliza wewe kwa ukawaida, kweli ni kawaida?
Na sasa na mimi unabidi usipinge jibu langu, jibu langu ndio hilo.
Kwa hiyo ni siku mbaya kazini. Anyway, wana Simba, hiyo ilikuwa siku mbaya kazini. Wewe unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kile kilichotokea kwa siku ya Esperance de Tunis, makosa ni yapi yalifanywa, Simba wafanye nini na vinginevyo. Tuachane na hayo, moja kwa moja twende bara la Ulaya. Tuko kwenye UEFA Champions League, timu 8 ziko ndani, lakini ziko timu ambazo zinaenda kuchuana ili ziweze kupita. Real Madrid tumemzungumzia kinara wa makombe ya UEFA Champions League mara tatu, 2016, 17 na 18.
Mara 15.
Mara 15. Naongelea mfululizo mara tatu, si ndio? Hivi karibuni ambaye amepata 2016, 17 na 18. Real Madrid
Lakini hapa katikati amechukua, wewe usiseme ndo mara ya mwisho.
amechukua tena, si ndio?
Amechukua 2023 amechukua.
23. Hivi Real Madrid wanafeli wapi? Kipi hasa kinachomfanya drop Real Madrid?
Ukikumbuka mwanzo nilipokuambia kwamba vilabu vyote hata kwenye maisha ukifikia mafanikio ya juu kuna muda unajisahau. Kinachosumbua Real Madrid sio kwamba hawana wachezaji wazuri, wala sio kwamba hawajui nini wanachokifanya.
Ndio.
Real Madrid imekosa kiongozi, yani benchi la ufundi lile, meneja atakayeweza kumeneji kile kikosi. Kuwa na Vinicius ndani, kuwa na Kylian Mbappe huyo wa moto, kuwa na Rodrigo, Jude Bellingham pamoja na mastaa wengine waliopo ndani ya kikosi, wote wana vipaji. Kinachofanya Real Madrid isiwe stable, Real Madrid anatakiwa apatikane tu meneja wa kuimeneji ile timu na kuiongoza benchi la ufundi basi, kwa kujua kwamba Mbappe anabidi aingie saa ngapi, Rodrigo anabidi acheze wapi, mchezo huu unatakiwa nimtumie wapi Camavinga, huu nimtumie wapi goalkeeper, nimtumie, yani ndio kinachokosekana tu na ile hali ya wachezaji kupambana. Yani amekosekana mtu mmoja kumfokea, kumwambia Kylian Mbappe unachokifanya sio sahihi.
Ndio alikosekana, kwa sababu hata kocha aliyopita alionekana hawezi kuzungumza na wale mastaa waliomzidi nguvu.
Kwa hiyo ni moja ya Xabi Alonso kuondolewa pale.
Moja ya sababu waliokuwa wanahitaji. Kwa hiyo namna kukosa kumanage wale wachezaji walikuwa hapo ndani ya Real Madrid ndio maana kikosi chake kinateseka. Hakuna zaidi ya hicho. Kwa sababu hata mchezo uliopita Kylian Mbappe alisema wachezaji wenzangu hawajitumi. Kwa hiyo kama mchezaji hajitumi nini kwamba wamekosa mtu wa kumfokea kumwambia hiyo nembo uliovaa hapo ni Real Madrid. Hawa ni machampioni mara 15. Sisi ndo mabingwa wa michuano. Kwa hiyo msichukulie wepesi. Yaani kukosekana tu mtu wa kuwaambia vile.
Bwana. Kwa hiyo kile wanachokipitia ni swala la muda, lakini Real Madrid wanaonekana kuwa sio muda mrefu wanapitia hii hali. Huwa wanapitia kidogo afu wanajump wanarudi waliko.
Wanajirudi. Ndo vilabu vikubwa wanabidi vifahamike. Mbona nimekutolea mfano wa Wydad.
Wydad hawakuwepo, wamerudi.
Hawakuwepo lakini msimu huu hapo kwenye kombe la shirikisho, lakini National Rally ndo ameweza kurejea mara nyingi. Kuna kipindi Pyramid alikuwa azungumzwi. Kuna kipindi Raja Casablanca alikuwa top. Tukizungumzia hapa East Africa Mashariki na Kati. Afrika Mashariki na Kati kulikuwa na TP Mazembe ya moto, lakini sasa hivi TP Mazembe kawa timu ya kawaida tu, lakini unaweza kushangaa siku wameibuka na kurejea tena kwenye ufalme. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ni kitu ambacho kinapita kwenye mpira.
Sawa kabisa. Kwa hiyo tuwategemee Real Madrid kipindi kingine watapanda.
Sio kipindi kingine unaweza kushangaa hata chini ya kocha huu mpira Real Madrid wakarudi Real Madrid unaofahamu. Kwa sababu hata kwenye Hispania La Liga hawajaachwa pointi nyingi.
Okay.
Kwenye michuano hii ya UEFA wako kwenye hatua mtoano, sio mbaya.
Ndio.
Tena mtoano wenyewe ilitokana na makosa, alikutana na kocha mkubwa, kocha wa zamani Jose Mourinho, akawaonyesha namna ambavyo alienda kucheza nayo ile mechi, lakini mchezo unaofuata anacheza nao Benfica.
Yeah. Na Benfica.
Kwa hiyo ni Real Madrid ndio klabu ya kuikatia, huwezi kuikatia tamaa muda wowote na kufanyia maajabu wowote. Washawahi kufanya hivyo kwenye michezo mbalimbali ya UEFA. Unaweza ukafikiri ndio wamemaliza, kumbe ndio wanaamka. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwenye mechi inayokuja na Benfica tumtegemee Real Madrid atakuwa yeah.
anaweza akabadilika. Jose Mourinho tunamfahamu ni mkorofi. Sio kocha mnyonge na hawezi kwenda kinyonge. Kwa hiyo hata bets itakuwa tough match.
Kwa hiyo pia tunaweza tukasifia ubora wa kocha Jose Mourinho wa Benfica.
Unataja yaani kwenye soka, kwenye dunia hili soka unaachaje kumtaja Jose Mourinho?
Yeah.
Best manager. Kwa hiyo anajua namna gani ya kwenda kucheza na Real Madrid, ameifundisha, anajua namna ashaikuwa na timu yake ishakuwa na wachezaji wenye vipaji kama kina Kylian Mbappe, kina nani. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua jinsi gani ya kumanage kila aina ya timu anayokutana nayo. Kwa hiyo lazima ajue nikienda kucheza na timu ambayo ina vipaji namna gani, ni jinsi gani ya kuambia wachezaji wangu. Unaona juzi moja kati ya kitu cha ajabu alimwambia hadi goalkeeper sogea mbele kawape pressure. Yaani akaacha lango lake wazi na akatuma goalkeeper kaenda kumaliza. Tena goalkeeper akafunga mechi, akafunga goli la mwisho.
Kitu cha ajabu kabisa. Ni kweli. Unafikiri kuna wachezaji Real Madrid ambao wametumikia muda mrefu labda wanatakiwa wafanyiwe replacement au watoke?
Hapana, hapana. Hao walio unajua Real Madrid kila msimu ikipita baada ya msimu mmoja miwili wanaondolewa wale ma legend.
Mm.
Wameanza kutoka toka msimu juzi wameondoka mmoja mmoja.
Juzi ndio.
Mwaka jana ameondoka huyu kiungo kaenda Italia kule Luka Modric.
Ndio.
Kwa hiyo kaondoka na huyu Toni Kroos, Kroos kaondoka.
Yeah. Toni Kroos.
Kwa hiyo wale wanaondoa mchezaji mmoja mmoja, hata anaweza kaondoka Dani Carvajal kaondoka. Kwa hiyo akiondoka hivyo anamleta mtu. Kwa hiyo waliopo maeneo yao ni sahihi. Waliopo kwenye Real Madrid bado wana damu changa, wana wachezaji ambao wanaweza kuwatumikia hata mpaka 2028 29. Bado wachezaji ni wadogo.
Kwa hiyo ni sahihi kina Jude Bellingham kuendelea kuitumikia.
Sawa, sahihi, damu changa kabisa ile ambayo hatajabeba UEFA, mnataka kumpeleka wapi?
Ah, okay. Jude Bellingham hajabeba UEFA eh?
Hajabeba UEFA.
Sio kwamba Mbappe peke yake.
Jude hajabeba.
Sababu kina kama Vinga kama vile
Si mi toka 2023, 24, 24 hawajabeba.
24 hawajabeba, 25 hawajabeba.
25 hawajabeba. Sasa si na Jude ana misimu miwili pale.
Ah, ni kweli. Okay, hiyo ni Real Madrid. Turudi sasa kwa kuna kocha anasemwa sana, Michael Carrick wa Manchester United. Kwanza tuiongelee Manchester United. Tangia hapo nyuma ilikuwa iko bora sana hapo nyuma, ilikuwa inazingua zingua. Tunaweza tukasifia ubora wa huyu kocha na ambavyo amekuja sasa hivi Manchester United inaimbwa. Niliona juzi kwenye clip watu wanaimba Michael Carrick, Michael, nikasema kuna kitu anakifanya. Wewe una lipi la kusema kuzungumzia kuhusiana na Manchester United na hiki kipindi cha sasa ambacho wanafanya vizuri?
Manchester United watani zangu wanafanya vizuri, wamebadilika toka huko kocha mpya amekuja, wamebadilika kiuchezaji, kiupambano. Man U walikuwa na unaweza ukafunga goli moja yenye mkafunga matatu sasa hivi, lakini wao ndo wanaamua kurejea na mechi inacheza, hawajajua bado kuzuia ukuta wao. Ukiona Manchester inacheza lazima uweke GG.
Atafunga yeye na pia mpinzani naye atafunga.
Atafungwa.
Kwa hiyo ndio maana unaona ushindi wake ni 3-2, 2 2 2 4 4 ngapi. Kwa hiyo bado ukuta wake unaruhusu, lakini ni aina ya upambanaji wa wachezaji. Kuna mmoja hadi wametunga wimbo wake, wamebadilika, uchezaji wa Manchester United umebadilika. Ndio maana nikikwambia aina ya meneja, unaona wachezaji wale ndani ya kikosi cha Manchester United ameweza kuwa meneji wale wale na wameanza kumpa matokeo. Ndio kitu ambacho nilikuwa naambia kinahitajika Real Madrid. Yaani ukimpata kocha ambaye ama meneja ambaye akiweza kusimama kwenye touchline akimfokea mtu na kumkumbusha mtu majukumu yake, timu lazima ifanye vizuri.
Inakuwa poa.
Kwa hiyo Manchester United ni tunasubiria wanaweza kubadilika muda wote wakaanza kurudi kwenye hali zao. Kwa hiyo ndio maana kuna shabiki mmoja ameipa mechi 5 mfululizo aione kama itaendelea kufanya vizuri hivi. Kwa hiyo ikiendelea vizuri hivi, nafasi ya top 4 itabaki, lakini pia mwakani wanaweza kushiriki UEFA Champions League. Mwaka huu tunafahamu washiriki Europa wala UEFA Champions League kwa sababu walimaliza nafasi sijui ya 9 ya 8 huko. Kwa hiyo ndio.
Sasa hichi anachokifanya Michael Carrick ndio anashinda, lakini sasa vipi kwenye kuruhusu hayo magoli mengi?
Si ndio nimesema?
Kuna namna fulani yani anatakiwa afanye, yani kuna namna fulani anatakiwa afanye.
Si ndio maana ya kutengeneza bado timu kwenye aina ya uzuiaji, inabidi atengeneze muundo mpya ya namna ambavyo wachezaji wake watakuwa wanazuia safu ya ulinzi kuanzia kiungo namba 6 mpaka kurudi nyuma, jinsi gani ya ukuta wake kuwa solid. Ukuta wake uwe mgumu, sio kuwa unapitika.
Ya, ila inaonekana Manchester United kwenye swala la defensive walikuwa na shida kidogo, lakini kwa sababu kocha aliyopita alikuwa anachezesha mfumo wa watu watatu wanakuwa nyuma. Yeye amekuja amechezesha mabeki wanne, lakini bado wanafungwa. Kwa hiyo kuna namna moja hivi Michael Carrick bado ndio anashinda, lakini kuna namna moja anatakiwa afanye namna. Vipi kuhusu Arsenal? Unaona Arsenal wakibeba ubingwa
Tunabeba
100%?
80.
80. Hizo 20 kwa nini?
Nimeziacha kwa kocha amalizie mwenyewe. Kila msimu tumekuwa na tofauti ya pointi 2, pointi 1 ndani ya misimu hii kadhaa tujaondoka na ndani ya nafasi ya pili. Kwa hiyo tunabidi tu ile michezo ya mwisho au michezo ya timu kama Tottenham, Leeds na tusidondoshe point. Juzi tumedondosha dhidi ya Nottingham Forest. Hatutaki kudondosha alama kwa muundo wote. Tumedondosha dhidi ya Nottingham, tumedondosha dhidi ya Manchester United. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa tusidondoshe alama yoyote kwa sababu mpinzani wetu muda wote anaamka. Man City huyo hapo anakuja. Mwanzoni mwa msimu alianza vibaya lakini sasa hivi kashaanza kujipata. Man U ndo huyo hapo.
Na Chelsea
Kuna Chelsea na yeye amejipata. Kwa hiyo msimu utakuwa mgumu lakini msitupe matumaini makubwa sana kwa sababu sisi na vikombe tuna allergy.
ni kweli.
Tuna allergy na vikombe. Kwa hiyo UEFA unatuona tumemaliza top of the table. Sisi ndio tumemaliza nafasi ya kwanza UEFA bila alama 15. Tumefanya vizuri, tuko vizuri. Yaani just tu vitu vidogo vidogo ndio vinatuangushaga Arsenal. Mwaka jana tumtoa Real Madrid lakini tulifika nusu finali tukaondolewa na PSG UEFA.
Kwa sasa hivi angalau na nusa nusa mnaweza mkalipata.
UEFA. Vinicius akiamka na mzimu wake.
Hujiamini? Arsenal.
Mimi ndugu yangu.
Lakini hapo hapo tukumbuke kuwa Arsenal ni timu ambayo ilishawahi kucheza ligi kuu ikabeba ubingwa bila kufungwa goli lolote.
Nafahamu.
Kwa hiyo ina historia sana. Mbali na hapo tuzungumzie swala la Chelsea. Chelsea unamwonaje na namna anapokuja? Chelsea ambaye kuna kipindi namna fulani hivi alipotea Chelsea, lakini sasa hivi naona afadhali, magoli anarudisha, anafanya comeback. Nafikiri ni kipi cha tofauti ambacho Chelsea kimewafanya mpaka leo wanakuwa kwenye linki nzuri na wako?
Mabadiliko ya kocha na unafahamu mabadiliko ya kocha.
Ndio.
Kwa hiyo kila timu inazidi kuamka kwa namna yake kufanya vizuri.
Ni wachezaji gani ambao Chelsea ukiwaona unasema yes, hao wanafanya kazi? Na ni kwa nini?
Beki yule mwenye nywele yule Cucurella wa Hispania, national team ya Hispania.
Cucurella.
Cheza vizuri, nakubali.
Vizuri. Kwa nini Cucurella peke yake? Hakuna wengine? Ina maana hujaona?
Umeniambia level tu baadaye, si nimemtaja.
Yaani huyo tu kwenye Chelsea ndo unamwona na kwako huyo peke yake tu.
Ndio.
Wewe ni mbinafsi sana. Kuna kitu kwa Cucurella itakuwa sio cha kawaida. Wewe ni mapenzi tu.
Anyway, mtazamaji, sisi hatuna la ziada, tukukumbushe tu kufuatilia Sport Formula ambayo inaruka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mida kama hii, tukikupa kodi mbalimbali za kimichezo. Endelea kufuatilia Kishamba Media kupitia YouTube channel pamoja na Instagram. Nilikuwepo mimi Koknora George pamoja na Imelda Paul. Bye bye, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.